Watu wawili wamefariki huku wengine wawili wakijeruhiwa kwenye maporomoko ya chimbo la mawe kijijini Nyabigena katika kaunti ya Kisii. Crispin Otieno amekuwa katika eneo la tukio huko Mugirango Kusini na hii hapa taarifa hiyo.
Huzuni imetanda katika eneo la kuchimba mawe Mororo kijijini Nyabigena, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Wakazi wa kijiji hicho waliofika kujichumia riziki mapema leo wakikumbana na mkasa uliosababisha vifo vya wenzao wawili. Walioshuhudia kisa hicho wakielezea jinsi maporomoko ya mawe na mchanga yalivyotokea mwendo wa saa 6 mchana.
Mimi nilikuwa huko tayari. Sisi tulijaribu na mikono kutoa ile wa kwanza, wa pili, wa tatu nilipata amekufa tayari.
Wale walikuwa wanang'oa sehemu ile, mimi nilikuwa nang'oa sehemu yangu hapa. Tukasikia sauti ya mchanga inaanguka pu. Tukasikia nduru, watu wakaona wanafunikwa na mchanga. Kufika pale tukakuta watu wanafunikwa. Nilikimbia pale, kuna jamaa mwingine na matrakta ya kulima hii barabara ya kutengeneza ramu. Nikamwelezea watu wamefunikwa na mawe. Tusaidie trakta isaidie maisha ya hawa watu.
Wakazi wa Nyabigena wakighadhabishwa na utepetevu wa idara ya kupambana na majanga kaunti ya Kisii kwa kutofika kwa wakati ufaao kusaidia katika shughuli za uokoaji.
Kama kesho county government haiwezi kuja kutoa hiyo mchango, watu wetu waendelee na kazi, kwa sababu watu wetu wanatoa pesa hapo, wanasomesha watoto, wanatoa pesa hapo, wanakula, wananunua nao chakula.
Sasa utaona wakikimbia kuja hapa kutuambia tunawajali. Mnatujali nini wakati ndugu zetu wamekufa? Mnajali nini? Barabara ni mbaya, mchanga umejaa mpaka juu. Tunajifanyia kazi kwa mikono, tunaingia kwa migodi, tunakufa. Serikali inatusaidia nini?
Wakuu wa idara ya usalama wakiongozwa na naibu kamishna wa Gucha Samuel Towet wametoa amri ya kufungwa kwa chimbo hilo mara moja ili kuzuia maafa zaidi.
Na kwa sasa hatutarajii kazi ifanyike hapo mpaka tuketi na viongozi wa hapa na hizo familia ambazo ziko karibu na huu mgodi.
Mkasa kama huo uliwahi kutokea mapema mwaka jana katika eneo hilo na kusababisha kifo cha mwanaume mmoja, japo mpaka sasa masaibu yao yamesalia jinsi yalivyokuwa. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Tabaka, Mugirango Kusini. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.